Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Enda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo ndugu yangu, zinakuwa zinakufikia taarifa zetu kemkem za kimichezo pindi tu unapokuwa umeweza kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment, unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Ibana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Yanga? Hapa nazungumzia wale mabingwa wa kihistoria mara 27, na sasa hivi wanakuambia kwamba la 28 wanalichukua tena, wanalichukua kwa kishindo kwa sababu wana imani kwamba pointi ambazo wanazomwacha mpinzani wake wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club hatoweza kuzifikisha kwa sababu wao wanaamini kwamba wana kikosi bora kwelikweli, na ndio maana umeweza kushuhudia kwa kila mchezo ambao wameweza kucheza mpaka sasa hivi hawajapoteza mchezo hata mmoja, huku wakiendelea kuweza kujinyakulia point kwa kila mchezo ambao wamekuwa wakiweza kucheza. Hiyo ni klabu ya Yanga ambayo sasa hivi wanakuambia kwamba kweli daima mbele nyuma ni mwiko, kombe hili wanakwenda kulichukua. Sasa ukiachana hivyo, unafahamu sasa hivi Yanga wanaboresha kikosi chao, na ndio maana umeweza kusikia uongozi wa Yanga unakuambia kwamba hautokurupuka kuweza kuongeza mikataba wa wachezaji kwani wanahitaji, kwa sababu wanaamini kwamba wanachukua kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara, basi watakuwa ni wawakilishi wa Tanzania katika mashindano ya kimataifa. Hivyo wanaimani kwamba wanahitaji wa nyota ambao wana uzoefu na mashindano hayo. Moja kati ya watu ambao wana uzoefu na mashindano hayo basi ni mchezaji huyu kutoka ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Hapa nazungumzia Rally Bwalya. Bwalya, unafahamu kwamba Simba sasa hivi wao na wenyewe wanampa mkono wa kwaheri kwa sababu ameweza kutua moja kati ya watu makini sana ndani ya kikosi cha Simba. Hapa nazungumzia Clatous na Chama, na Chama ndio wanacheza namba ambao walikuwa wanacheza Bware. Kwa hiyo wimbo wa Chama umezidi kuwa mkubwa kiasi kwamba Chama sasa hivi nafasi yake imekuwa ni ndogo, na Chama anahitaji ukubwa, na ndio maana ameweza kujiunga na mashabiki wa klabu ya Yanga kuja kutetea nafasi ya mabingwa hao wa kihistoria. Taarifa za Rally Bwalya ziko hivi, unaambiwa kwamba taarifa kutoka ndani ya klabu ya Simba ni kwamba baada ya mkataba wa Rally Bwalya kuweza kumalizika msimu huu, hawataweza kumuongeza mkataba mpya, hivyo wanaachana naye. Tayari unaambiwa uongozi wa Yanga umethibitisha taarifa za kuanza kuzungumza nao, wameshakaa kuzungumza na mchezaji huyo ili aweze kumaliziana zile taratibu zote za kumkataba ili kuweza kuitumikia klabu hiyo, kwani wanaamini Bwalya ni mchezaji mzuri na atawasaidia kwa msimu ujao. Unaona bana, licha ya takwimu kuwa sio nzuri kwa upande wa Rally Bwalya, basi wao Yanga wanamfananisha na viungo kama Toni Kroos na Luka Modric. Viungo hawa pia hawana takwimu nzuri, yani magoli na assist, lakini wakiwa uwanjani wanakuwa na msaada mkubwa sana. Hivyo Yanga wanaamini kumsajili Rally Bwalya ambaye tayari ni mzoefu wa ligi kuu ya Tanzania kutawasaidia zaidi katika mashindano ya kimataifa, kwani wanaamini wao ndio watakuwa ni wawakilishi wa kwanza wa pekee ambao wanashikilia taji la ligi kuu Tanzania bara kwa msimu huu kuweza kuiwakilisha Tanzania. Hivyo wanahitaji wachezaji wenye uzoefu na mashindano haya, na pia kwa hivyo inamaanisha kwamba Rally Bwalya kwa uzoefu ambao ameuchukua Simba mashindano ya kimataifa, basi anakuwa na experience tosha kabisa. Pia rafiki wa karibu wa Engineer Hersi Said ambaye hakutaka kutaja jina lake aliweka wazi kuwa alisema kwamba Bwalya alikutana na Hersi siku ya Jumamosi kwa ajili ya mazungumzo. Kwa hiyo hapa inaonyesha kwamba Rally Bwalya Tayari unazungumzia green and yellow, tayari yeye ni mwananchi. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment. Wewe unaonaje kuhusiana na taarifa hizi? Kweli Bwalya anakwenda Yanga ama ni tetesi tu?